Baada ya kamati ambayo itabuniwa. Imebainika kwamba maji ambayo ilibeba vijiji na kuwaua watu zaidi ya 70 katika eneo la Mai Mahiu siku ya Jumatatu yalikuwa yamekusanyika chini ya daraja la kupitia gari moshi kwa siku kadhaa kabla ya kuvunja daraja hilo na kusomba chochote kilichokuwa njiani. Imebainika pia kwamba hakukuwa na juhudi zozote za kuiondoa maji hayo au hata kusafisha chini ya daraja hilo kuhakikisha kwamba maji yaliyokusanyika yamepita, jukumu ambalo huenda ni la shirika la reli la Kenya au maafisa wa huduma za misitu KFS ambao wanalinda misitu ama msitu wa Kinale. Mwanahabari wetu David Muthoka amerejea kutoka Mai Mahiu ambako alizuru daraja hilo lililodhaniwa kuwa bwawa kuona iwapo maafa ya tarehe 29 Aprili yangeepukika na kushuhudia uharibifu wa mali na maisha ambao ulifanyika chini ya dakika 20 pekee katika vijiji vinne.
Picha hizi zilichukuliwa siku chache kabla ya maafa ya tarehe 29 Aprili kwenye msitu wa Kinale ulioko Old Kijabe katika daraja la gari ya moshi lililochangia pakubwa mauti ya ghafla ya zaidi ya wakazi 70 wa Mai Mahiu. Kwenye picha hizi unaona waziwazi miti iliyomea chini ya daraja hili na iliyokuwa ikizuia maji machache yaliyokuwa yamekusanyika siku hiyo kupita kwa mkondo wake. KTN News imefahamishwa kuwa mvua kubwa ilinyesha mfululizo baada ya siku ambayo picha hizi zilichukuliwa na kugeuza daraja hili kuwa bwawa lenye urefu wa takriban kilomita 1 na upana wa zaidi ya mita 50. Usiku wa kuamkia siku ya maafa, maporomoko ya udongo yaliyoshuhudiwa Old Kijabe yaliongezea mawe makubwa na miti kwenye daraja hili kwa saa kadhaa mfululizo. Mwendo wa saa 9 asubuhi, daraja likalemewa kustahimili uzito wa maji, miti na mawe makubwa, likavunjika na kubomoka. Mchanganyiko hatari wa maji, mawe na miti uliporomoka na kufagia chochote na yeyote aliyekuwa njiani. Kijiji cha Ruiru kilikuwa cha kwanza kuathirika. Wakati maji yaliposomba kijiji hiki, watu wengi walikuwa wamelala 444. Wachache tu ndio waliookoa angalau maisha yao, ila wengi waliangamia.
Tukasikia pupu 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 pupu, tukapiga, mimi nikapiga duru, nikapiga duru, nikaambia watu hiyo maji.
Na hii ni kitu ya 20 minutes. Alafu tukasikia mambo imeisha. Kuja sasa ndio tulikuta wenye wameathiriwa na manyumba imeshafagiliwa, hata hatukujua specific ni wapi, shauri haionekani.
Nyumba thabiti zilizojengwa miaka ya 80 na 70 zilifagiliwa chini ya dakika 20, huku baadhi ya waliokuwa wamelala ndani wakizikwa wakiwa hai na mzima mzima.
Wengine wanakufa, wengine wako na matope. Nawosha wa hiyo watu, nikatoa maguo, nikatoa maguo, nikatoa nini, nikawasha moto, nikawekelea maji. Wengine wanakuja naosha, hakuna mtu anajua hata mmoja. Ukimuosha ndio unajua na huyu ni nani.
Magari nayo yalibebwa hobela hobela kwa zaidi ya kilomita 1. Gari hili aina ya Prado lililo nyuma yangu ni moja kati ya magari ambayo yalisombwa na kubebwa na mafuriko ambayo yaligonga kijiji hiki usiku wa kuamkia Jumatatu. Tunafahamishwa gari hili lilibebwa kwa zaidi ya kilomita 1 kuashiria ghadhabu ambayo maji yaliyoingia katika kijiji hiki yalikuwa nayo. Kati ya nyumba takriban 20 zilizong'olewa kwenye misingi yake, ni nyumba moja tu iliyosazwa na gharika. Ndani ya nyumba hiyo ya ghorofa moja palikuwa na nyanya na mjukuu wake walioponea chupuchupu baada ya kukwea na kujificha kwenye ghorofa ya juu.
Hata dadangu alikuwa na ng'ombe zilikuwa zimejengewa pale na zilienda zote, hata hakuna mtu anajua, hata bata, kuku, kila kitu, hata vyombo vya nyumba.
Wakazi wanasema miili zaidi ya 15 ilifukuliwa katika kijiji hiki pekee kati ya siku ya Jumatatu na siku ya Jumatano. Hata hivyo, wanahofia kuwa kuna wanakijiji wengi ambao huenda wamezikwa chini ya zilizokuwa nyumba zao.
Ukizunguka utaona tu ni kaumbwa mahali boma yao ilikuwa kana radarada hapo, sijui kakitafuta kulikuwa ni wapi.
Wengi wa walioponea gharika ya mafuriko ya Jumatatu asubuhi sasa wako katika kambi iliyotengwa na serikali kwa waathiriwa wa mafuriko hayo katika shule ya sekondari ya wasichana ya Ngea. Hata hivyo, shule zikipangiwa kufunguliwa Jumatatu ijayo, wengi wanahofia kesho yao.
Hatuna venye tunaweza kaa, hatuna makao, hatuna maguo, hata chakula hao wenyewe ndio wanatusaidia nayo.
Mi niko na bibi na watoto sita. Kila sisi tunaomba ni kama tunaweza saidiwa na mahali tunaweza enda tujengewe tuishi huku mahali ambapo tutakuwa na usalama, hatutapata janga kama hilo tena.
Aidha, waathiriwa hawa wametaka serikali kuchunguza kilichosababisha maafa ya Jumatatu, kuona iwapo kuna mtu au watu walio na kesi za kujibu. Waathiriwa hao wametaka serikali kumulika haswa shirika la reli la Kenya Railways wanalosema lilifaa kushughulikia daraja la Old Kijabe, kwani huwa linapitia magari ya moshi, na vilevile huduma za misitu KFS wanayosema ilifaa kuarifu serikali punde tu hali ilipoanza kuwa tete. Juhudi za kuzungumza na Kenya Railways kupata majibu ya maswali ya waathiriwa ziligonga mwamba baada ya simu na arafa zetu kukosa kujibiwa Alhamisi nzima. David Muthoka, KTN News.
Naam, asante sana David Muthoka kwa taarifa nzuri sana kuweza kutueleza jinsi mambo yalivyokuwa mahali.